You are the God who was, who is, and is to come.
Asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nikisimama mbele yenu kwa majina naitwa Stella, wengi wenu wananijua. Nimekuja siku ya leo, niko na furaha sana. I have an answered prayer kwamba Mungu anafanya nini? Anajibu. Mungu alinitendea. Nilikuja kwa hii kanisa tukiwa kule Protestant. Na nilikuwa na shida ya miscarriages. Nilikuwa nime miscarriage 6. Nikikuja kwa hii kanisa ni Madam Mandi alinileta na ni mkubwa wangu. She's like my mother. She's everything to me. Yale amenifanyia hata hakuna mdosi anaweza kufanyia hivyo, lakini alisimama na mimi, amenitetea, akaniombea. Nilikuwa namjua Reverend Omoke, lakini nilikuwa namjua tu kwa jina. Lakini ikawa siku moja nilikuwa mgonjwa kama nimemiskari na mgongo inaniuma mpaka nilikuwa natembelea magoti. Madam came into my house na gari. Nikafikiria ananipeleka hospitali. Kukuja anakuja na mimi mpaka wapi? Korinda. Akaniambia umeenda hospitali ya kutosha. And I had used money. Nilikuwa nimetumia pesa wapendwa. Wengine hata walinilaghai wakanikula. Kuna waombaji huko nje. Wengine waliniombea lakini haikuwezekana. Nikienda hospitali, nilienda Aga Khan, nikaenda Nairobi, lakini wananiambia sina shida. Kumbe shida yangu ilikuwa tu kwamba nilete kwa Mungu na Mungu atatenda. Nilikuwa Yesu kwa madhabahu, nilikuwa nimeokoka. Lakini kuna vitu zingine God gives gifts differently. Kuna ule ambaye atapea uponyaji, atakuombea na upone. Mwingine atakuombea ukiwa na hii shida ufanikiwe. Lakini nilikuwa pale nikaombewa. Ikafika mahali nikaambia mchungaji, ninataka kutoka. Akaniambia hutoki. Kwa nini? Nikamwambia the grace imeisha. Akaniambia sitakurelease. Alikuja kwangu mara 4. Lakini nikasema hapana. Nimeona Mungu yuko pale. Wacha nimjaribu yale madhabahu. Na haya madhabahu yamenitendea. Yamenitendea. Niko na mtoto sahi, nimefurahi. Nilikuwa naenda hospitali. Nyinyi wamama mnajua. Unaenda hospitali, uko mimba, unarudi bila chochote. Unarudi mkono mtupu, unaona mama wamezaa na umewekwa kwa ward ambayo wamama wamefanya nini? Wamezaa. Wao wamebeba watoto, wamefurahi, wanaume wao kutoka huko wamefurahi. Lakini wewe ukitoka huko ni machozi kila siku. Hata ukifika kwa nyumba unaweza fikiria kwamba mtu ako na afya, lakini ni machozi analia kila siku. Wanasema hii paa ingekuwa inaongea, wengine wetu hata tungekuwa tunajificha. Bwana asifiwe. Lakini mimi siku ya leo niko na furaha. Nimekuja siku ya leo kumrudishia tu Mungu shukurani. Nimekuja kumleta mtoto wangu mbele ya haya madhabahu. Madhabahu ya Mungu sio madhabahu ya mganga wala madhabahu ya mtu yeyote wala madhabahu ya daktari. Nimemleta kwa madhabahu ya Mungu, kwa hayo madhabahu yakanene ndani ya maisha ya mtoto wangu. Ya nene uzima, ya nene afya, ya nene amani, ya nene kibali. Bwana asifiwe. Na ninajua siku ya leo ni siku ambayo Mungu ameipanga kwamba ikawe jinsi ilivyo siku ya leo. Niko na marafiki zangu wengine, kuna mwingine nilimleta hapa, madam anamjua, pia yeye alizaa tarehe 20 huu mwezi, na ninashukuru Mungu sana.
Pigia Yesu makofi mazuri mama.
Bwana alizaa. Mungu hujibu kwa wakati wake.
And God gives what is best for you, not what you want. Bwana asifiwe. Sasa mimi niko na furaha sana, ninarudishia mchungaji shukrani. Mchungaji amesimama na mimi. Hakika nimemsumbua. Nilikuwa napiga simu mpaka hata saa 5 ya usiku. Mama Mark, nashukuru sana kwa hiyo roho ambayo uko nayo.
Hallelujah.
Na Mungu azidi kukupatia hiyo neema na ukaweze kutuvumilia. Mbarikiwe sana.
Hallelujah.
Arabella. Arabella Neema. Elekeza mikono hapo wapendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa mtoto huyu Arabella Neema. Hakika ni muujiza na ni baraka katika hii familia. Wewe ni Mungu ambao unatenda yaliyo makuu. Yeremia 32:27 nasema, je, kunalo jambo lililo gumu Mungu asiloliweza? Hakika hakuna jambo gumu Mungu usiloliweza. Tunashukuru kwa kuwa Bwana umembarikia dada huyu na jamii hii, baraka ya mtoto huyu na ni zawadi. Asante, licha yote aliyoyapitia, Baba umepanguza machozi yake, umeweka kicheko ndani ya maisha yake, umeondoa kilio na aibu katika jina la Yesu. Na tumekuja mbele za madhabahu kuwa mashahidi ya kwamba Mungu hakika umetenda, na tumeshika kwa mikono yetu zawadi ya mtoto huyu Arabella, tunambarikisha mikononi mwako tunapomtia wakfu. Vile neno lako lasema katika Marko 10 mstari wa 13 na 14, wakati walipoleta watoto kwako, wanafunzi wako wakemea, nao ukasema, wacheni watoto wadogo na waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Nasi katika hili kanisa tunapokea mtoto huyu katika madhabahu, tunasema na wacha aje kwako Baba, akawe baraka katika hii familia, akawe suluhisho katika hii familia. Baba, ukamtenganishe na hatari zozote. Uchawi wa macho hautaweza kufanikiwa juu yake. Damu ya Yesu itamzingira, utamwagizia malaika wakamlinde usiku na mchana, ukampe hekima katika maisha yake, hakuwe mbele zako na machoni pa wanadamu, apokee kibali in the name of Jesus. Atakuwa a solution wherever she will be in the name of Jesus. Tunatangaza magonjwa sio sehemu yake, visirani sio sehemu yake, ajali zozote zinaambatana na utoto sio sehemu yake in the name of Jesus. Damu yote ya kiukoo ambayo inaweza kuwa inanena kinyume, madhabahu yoyote ya giza yanaweza kuwa na kinyume na maisha yake, tunayakomesha katika jina la Yesu. Tunatangaza mtoto huyu akabarikiwe, na Baba ukamuinue na akafurahie anapokuwa na zelote Baba akuwa akikujua. Tunamtia wakfu mbele za madhabahu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen and amen. Popote napoivaa, wacha utukufu wako ukaonekane, napoonekana vizuri na wao ukawarembeshe, ukawameremeteshe, na Bwana wakashuhudia juu ya matendo yako. Na ipokea kwa shukurani. In Jesus name we pray. Amen and amen and amen. God bless you. Mbarikiwe sana. Hey, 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 hey. Hallelujah. God bless you. God bless you. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.